Amenitendea, Imanueli amekutendea, Imanueli amenitendea. Inua mikono yako na useme ni yeye tu. I bless you, I bless you, I bless you. Hebu anza kubariki jirani yako. Ubarikiwe mpaka ushangae. Twende, twende. Ubarikiwe mpaka ushangae. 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 Vigelegele na makofi kwa Yesu. Yeah, my God is good. My God is good. Yeah, my God is good. My God is good. Yeah, my God is good. My God is good. Yeah, my God is good. My God is good. Yeah, my God is good. My God is good. Yeah, my God is good. My God is good. Blessings double, double. Blessings double, double.
Yesu asifiwe. Kuna kitu kimoja mimi nimejifunza na Injili na nataka kuhimiza waimbaji. Ukitaka kuimbia Mungu usiimbe kuperform. Ukitaka kuimbia Mungu imba kuminister.
Yes.
Unaimba kuhudumu, hauimbi kuperform.
Yeah.
Ukiimba kuperform utapeleka Mungu kwa baa na huko hawataki. Maana ukiperform watu watacheka, watakupea zawadi, lakini Mungu hayuko huko. Bwana asifiwe. Ukiimba kuperform utahitaji kuimbia wanasiasa, lakini ukiimba kuhudumu utachagua mikutano unaenda, sio kila mahali utapata barua na uende. Kitu ambacho nimekuja kuona kwa Biblia, maandiko yanasema Daudi alimchezea Mungu. Daudi alipomchezea Mungu, we unaona ni nani alimpea zawadi? Nani alimpa zawadi? Nani alipea Daudi zawadi kwa sababu alimchezea Mungu? Maandiko yanasema ya kwamba Daudi akaimbia Mungu wimbo mpya, wimbo wa shukurani. Aliimbia Mungu wimbo. Uliona akaenda akaperform wapi akapewa pesa? Nani anakuambia Daudi atengeneza CD akauza? Aliuza nani CD? Hii maneno kwa lazima tuangalie. Sasa na Daudi nani mwenye heshima na utajiri na upendo na Mungu kama Daudi? Lakini alichezea Mungu, aliimbia Mungu wimbo mpya. Wewe imbia tu Mungu, chezea tu Mungu. Badala ya mtu ukupea 500 na kwenda ni ya miungu. Mungu achukue mtoto wake aweke kwa ofisi, akuletee 5,000 kila mwezi na mpaka uzeeke, kuliko mtu akupe 500 uimbie shetani na Mungu akuache. Bwana asifiwe. Daudi aliimbia Mungu na Mungu akampa utukufu, akampa ufalme na akampa tena mtoto wa kurithi ufalme, kwa sababu aliimbia Mungu wimbo mpya na akachezea Mungu wa Israeli. Haleluya. So kuna mtu ambaye anaweza kusimama na wewe kama mwimbaji akusaidie kupeleka hiyo huduma na akubariki na pesa. Ni vizuri tena naye atabarikiwa. Lakini usilazimishe kwamba nikiimba niuze. Hiyo si huduma. Mungu akiona ya kwamba hii huduma yako ya uimbaji inataka kuenda mahali, Mungu mwenyewe atachagua mtu aseme asapoti hii huduma. Na mtu mwenye Mungu amechagua, vile alichagua huyu rafiki mwenye ameleta hii dhabihu, alimchagua mwenyewe. Na vile amemchagua, mwenye amechagua kuja asimame na huduma yako, huyo Mungu aliyemtuma mwenyewe atambariki na atafanya hii huduma iende penye Mungu mwenyewe anataka.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So tusiimbe kuperform. Kuna kitu ambacho watu tunasema ya kwamba Kenya imekuwa na karama, Kenya imekuwa mbaya. Lakini katika hii Kenya mbaya, Tangu 2022 mwezi wa 8 kura ipigwe. Hivi penye mimi natoka Kimilili. Lakini kiangalia Kimilili, yaani kwetu huko. Kwa hiyo Kenya mbaya kuna watu wanaoana.
Amen.
Kwa hiyo Kenya mbaya watu wanaoleka, wengine wanaoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na katika Kenya mbaya hiyo ninaona tena marehemu wanapita kwa sanduku ya 50,000. Kwa hiyo Kenya mbaya, sanduku tu ya 50,000 wameweka mtu anaenda kuweka wapi? Kwa hiyo Kenya mbaya tu. Kwa hiyo Kenya mbaya, ukiangalia, mimi nikiangalia Kimilili kwetu, sijui kwako huko Kimilili hata reserve, naona mtu amejenga nyumba kubwa ya milioni 25. Kwa hii Kenya mbaya amejenga ghorofa. Na kwa hii Kenya mbaya pia ninaona kule Kimilili kuna jamaa amejenga nyumba ya paa pamoja na lodgings yenye iko zaidi ya milioni 200. Kwa hii Kenya mbaya. Haleluya. Mimi nilipoona hiyo maneno nikasema, Mungu, hapa Kenya si mbaya, mimi ndio mbaya. Hapa Kenya iko sawa, lakini mimi ndio shida. Mimi sijajua hii vitu penye viko. Na hii vitu viko. Na kama sijajua, Mungu hujakataa kunionyesha. Mimi ndio niko na shida. Kuna mahali sijatengeneza. Bwana asifiwe. Sasa wachana Kenya mbaya, useme ya kwamba mimi mbaya. Mimi ndio shida Mungu, sina akili ya kukujua. Sina akili ya kukuja kwako ili nione mambo yangu penye iko. Maana kila mtu ako na hazina yake. Huenda hazina yako imelala tu. Hata mwenye anajenga ghorofa huyo hajatoa kwa hazina yako. Huyo mwenye amenunua gari hajatoa kwa hazina yako, ametoa tu kwa yake. Ni ile Mungu alimfumbua macho. Sasa ni heri usongee huyu kama ni rafiki yako. Hata sasa kama huyu unaona mwenye ameleta ndio huyu. Anza kuwa rafiki ya watu kama hao. Kuna kitu kinawazungumzia. Bwana asifiwe. Mwambie Bwana, uliwazaje akukawia her spirit.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mimi napenda story ya Biblia. Story tu. Sipendi mambo mengine. Napenda tu story ya Bible. Na ninajua ya kwamba story ya Bible hii ilitoa watu mahali ikawaweka pengine.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Siku moja Mungu alienda kwa Nuhu. Yaani Mungu alipoenda kwa Nuhu hata hakumwekea mkono. Alimwambia tu, Nuhu, umepata neema. Enda ukate miti fulani na utengeneze safina na uweke rumu kadhaa na uweke ndege huyu na ndege huyu, maana mvua inakuja. Hii ni story tu. Mungu anapiga tu story na Nuhu. Na hiyo story inafanya Nuhu anapona, watu wanaenda na maji. Story tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, story ya Mungu ni tamu iwapo utaiamini. Story ya Mungu, mambo ya Mungu haifanyiki kwa kupambana. Haifanyiki kwa kupambana. Na hata mapepo inajua. Ukiona ikikujua ya kwamba wewe hauko na uhusiano na Mungu, utapambana na inakujua, haitaenda. Lakini mapepo ilipoona tu Yesu anakuja siku moja, anapita pale kwa makaburi. Hata alikuwa Yesu hakuwa anaenda kwa makaburi. Yenyewe ilikuwa inaona tu, ikaona tu yenyewe moto na ikasema, Yesu, kwa nini unakuja? Yenyewe. Yesu hakupambana. Siku moja jamaa mwingine anaitwa Mordekai. Yaani anapiga story tu, hii story tu, anaambia tu Esther, unajua Esther, sisi ni wakimbizi. Sisi ni mateka. Tulitekwa nyara kutoka huko kwa jamii yetu ya Wayahudi. Tukakuja hapa kwa Wakaldayo. Na sasa ona chance imepatikana. Tata yangu huko unaingia kule kwa mfalme wanataka malikia. Ukifika kule usiseme wewe ni Myahudi. Ficha kabila yako. Hii ni story. Story ya Mordekai na kazini yake. Maana Esther alikuwa ni mtoto ya mchomba ya Mordekai, lakini katika vile vita vya uhamisho wazazi wa Esther wakakufa. Sasa akakuwa kama baba yake. Sasa unaona wanapiga story. Unajua kwa wapendwa, hapa hakuna maombi. Mordekai hakuombea Esther, hakuombea. Na ndio unaona shetani anajua kwamba sisi hatupendi story ya Biblia. Ndiye analeta mtu vile mtumishi wa Mungu amesema ya kwamba mtu akifaa akikuja hapa afanye mtu akule nyasi. Sisi wote kwa sababu hatujui story ya Mungu ya kuleta mabadiliko, tunakimbia mtu mwenye amefanya mtu akakula nyasi.
Na mtu mwenye amekula nyasi, mimi hata sitaki kuchoka amekula nyasi. Mimi nataka mtu mwenye ataniambia laana imeenda. Lakini kukula nyasi, mimi bado niko hapa na laana, amenisaidia kitu gani? Huyu amekula nyasi ameshiba peke yake. Mimi sijakula na laana bado niko nayo. Sasa hii nyasi yake imenisaidia kitu gani? Bwana asifiwe. Sasa kuna ile ujue hii story ya Mungu. Esther anaambiwa tu enda, enda tu. Na usiseme kabila yako. Na kwa sababu ya hiyo story, Esther akajificha, akapita mtihani ya kuwa malkia. Amechukua mamlaka, amemiliki nyumba, amepata mafuta ya umalikia. Adui akikuja alimpata tayari ako na mamlaka, ako na mbinu ya kupigana. Adui anapigania nje, yeye ako ndani. Adui alikufa kwa sababu alikuwa na mamlaka, ako ndani. Alisikia story, hakuwekewa mkono na Mordekai. Hata Mordekai hakuwa mhubiri.
Amen.
Lakini alipigiwa story, story ya Biblia. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa nataka nikupee tu story ya Biblia leo. Iwapo utakuwa na spirit ya Esther na spirit ya Nuhu, basi upone. Na kama hauna, mimi sina la kukwambia na sina la kufanya zaidi hapo. Bwana asifiwe. Siku nyingine mwanamke anaitwa, huyu mnyanya anaitwa Naomi, akaambia Ruth, kitu unafanya, enda ujifanye tu mjinga, uokote okote mahindi, alafu maki huyo jamaa mwenye shamba anaitwa Boaz. Maki yeye sana. Hii ni story ya Naomi na Ruth. Ni story tu. Na akamwambia angalia penye analala, uende ubebe blanketi uingie kwa miguu kama usingizi imeshika yeye. Atakapoamka aone kuna kitu huko kwa mguu. Story itaanzia hapo. Story. Unaona Naomi anapiga story na Ruth. Na Ruth alifuata hiyo story, akaenda akalala kwa miguu. Na kwa sababu ya kufuata hiyo story, Ruth akazaa Daudi.
Amen.
Hakuombewa, kazaa Daudi kutoka kwa utasa. Naomi akawa mtu wa heshima, akamaliza kwa amani. Naomi alimaliza. Kama M-Pesa ingekuwa siku hizo za Naomi, najua kwamba ile amount ya M-Pesa ingekuwa, hiyo limit ingekuwa chini. Maana silikuwa singeingia mfululizo mpaka sipite limit ya 500,000. Maana ingeingia milioni kwa siku. Yaani nyanya ya mfalme Daudi. Sasa maandiko yanasema kwamba katika ufalme wa Solomoni pesa haikuwa na dhamana. Hii pesa yenye tunakimbilia hii haina dhamana mbele ya Mungu, yani ilikuwa ni kama uchafu. Wanaanza kuhesabu kuanzia kwa dhahabu, hapo ndio wanaanza kunako kuna kitu wanaweza kuhesabu, lakini pesa hii itamaliza wakati na tuchelewesha, hatutamaliza kuhesabu. Hii kusanya muweke huko pesa. Bwana asifiwe. Story ya Biblia, story tu ya Biblia. Mpendwa, sio lazima uwekee mkono. Naomi hakuwekea Ruth mkono, alimwambia story ya neno la Mungu. Alipomwambia hiyo story ilifanya akaleta mfalme, historia ikabadilika. Story na Mungu ya Mungu, wapendwa, inabeba uzito, inabeba utukufu na imebeba maisha yetu mpaka mwisho, mpaka maisha ya umilele.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So nataka tuangalie tu maana ya madhabahu. Watu wengi wanaona hata wakikuja kanisa wakitoa sadaka wanatolea pastor. Hata hawajui wanafanya kitu gani. Nataka uelewe tu maana ya madhabahu kwa uchache, maana bado tuko. Bado tuko, kesho ndio tumalize. Tutakuwa na crusade jioni, tutakuwa na kesha. Sasa ninakata sehemu kidogo kidogo tu kwa sababu mimi niko na neema. Mungu alinitoa mbali. Mimi hata nisimame mpaka jioni utaona nikikonjeka. Hata sitameza hapana tu. Kwa sababu mimi nilikuwa nafukuzia watu ng'ombe wakati Mungu hajaniokoa. Nilikuwa nafukuzia watu ng'ombe kutoka maili 8 na matunda na kuna siwa. Kutoka siwa matunda nafukuza ng'ombe ya mtu, ng'ombe moja shilingi 100. Mwenyewe ananunua ng'ombe ananiachia, anaenda nyumbani. Nafukuza ng'ombe na mkuu kutoka maili 8 kutoka siwa mpaka Kimilili. Sasa ilikuwa wakati mwingine tunakuja tunalalia nini na itimu, wakati mwingine kesho tunafuka Kamukuywa, ama kama tumejikasa tulalie Kamukuywa, kesho yake tukue Kimilili. Wakati tukienda maili 8 tulikuwa tunalalia Kimini. Nafika Kimini saa 2 ya usiku tunalala, saa 11 ya asubuhi tunang'oa nanga. Saa 2 ama saa 3 tuko Kimilili na ng'ombe na mkuu. Sasa kama Mungu alinitoa kule kufukuza ng'ombe na mkuu na ni usiku. Sasa na akanileta kwa hii, hata nihubiri 24 hours mimi sitasikia maumivu kwa mguu, maana miguu ilifanya mazoezi ikamaliza. Bwana asifiwe. Sasa sina shida.
Haleluya. Wenye walianza na mimi Jumatano wako. Nimepungua.
Tumeongezeka.
Haleluya. So tuangalie kitabu cha Mwanzo. Mimi nakupea ufunuo. Nataka nikupea ufunuo maana na usome kitabu ambacho umeshasoma, alafu nikupe ufunuo yenye Mungu amenipea. Sitaki, hakuna kitabu kingine nitaleta kitabu ile ile, lakini nikupea ufunuo ambao Mungu amenipa. Kama umeshasikia ufunuo huu, inamaanisha kwamba mimi nimekuja kuthibitisha, kuconfirm. Na kama hujasikia, Mungu ametaka usikie. Hivyo ndio mambo ya Mungu inakaa. Mstari wa 6 na wa 7. Maandiko yanatuambia nini? Mwanzo mlango wa 12 mstari wa 6 na wa 7.
Soma kwa uwezo wa Mungu. Nakala yangu ni ya Kiswahili. Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni wa More na Wakanani. Siku zile walikaa katika nchi hiyo. Mstari wa 7, Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko yamemtokea. Mstari wa 8.
Hapo tu.
Okay.
So Abrahamu wakati anatoka, alitoka katika nyumba ya Tera, katika mahali panaitwa Haran, na Tera naye hakuwa mtu mkamilifu. Tera alikuwa tu mjanja wa kuabudu miungu. Sasa Mungu akataka kumtumia. Alipotaka kumtumia akasema, ondoka kwa nyumba yako. Uende mpaka mahali kuonyesha. Akamuonyesha Kanani. Alipomuonyesha Kanani, Wakanani pia wana madhabahu ambayo si ya Mungu. Wakanani pia ni waabudu miungu. Sasa Mungu akamtokea akamwambia Abrahamu, sasa nitakupa nchi hii ikuwe mali yako na uzao wako. Maandiko yanasema kwamba Abrahamu aliposikia hiyo neno akajenga madhabahu.
Amen.
Hii madhabahu amejenga kwa sababu ya nini? Aka anapinga madhabahu ya kwao na aka anapinga madhabahu ya kwenye ameingia.
Yes.
Hasa hapa hategemei madhabahu ya Wakanani na hategemei madhabahu ya Tera. Anategemea madhabahu. So tunataka tuone mwanzo wa kanisa. Kanisa ndio madhabahu ya sasa. Mungu alianzia wapi? Na hapa ndio tumekosea. Kama kuna kitu tumekosea ni kujua Mungu alianza. Mungu kuleta madhabahu hakukuja akajenga nyumba Samaria. Mungu kuanza madhabahu hakuenda akajenga nyumba, hakuenda akajenga madhabahu Kanani. Mungu alichukua madhabahu yake ya mtakatifu wakati aliteua Abrahamu, alijenga madhabahu ndani ya Abrahamu. Hasa Abrahamu akabeba madhabahu akakuja nayo Kanani, na akachukua madhabahu yaliyo ndani yake akapanda Kanani. Na ndiyo sasa hii madhabahu inapinga madhabahu ya kwao kwa Tera na ya Wakanani wenye wako hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa sisi tukianza mambo ya kanisa, watu wenye wanajua mambo ya Mungu wakitaka kupanda kanisa wanapanda ndani ya mchungaji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kwa nini inakuwa hivyo? Unapata kanisa kwa sasa liko na washirika 100, lakini mchungaji bado anatembea na baiskeli. Na madhabahu hii nyumba haiwezi kuja ikajenga hapa. Hii nyumba inakuwa ndani ya mchungaji, ndiye abebe alete. Hii gari yenye iko nje hii haiwezi kununua mwenye aliileta. Hiyo gari ilikuja kwa mawazo ya mwenye gari. Pesa ikakuja ndani ya kichwa, alafu akaitoa kwa kichwa akaenda kwa duka. Kanisa la sasa iko na upungufu kwa sababu ya nini? Mchungaji ako na watu 100 na wanataka maombi. Mchungaji mwenyewe ako na baiskeli, watoto shuleni wako nyumbani, kwa nyumba hakuna chakula, kwa nyumba hakuna mahitaji. Lakini watu wameangalia kwamba tutakutana kanisani.
Ili mtu akaweze, kanisa likaweze kusimama, ni mchungaji akuwe na mahitaji ambayo inaweza kumwezesha apate time ya kusoma Biblia, apate time ya kuomba, apate time ya kufunga. Maana Yesu anasema ya kwamba kuna mapepo mengine haiwezi kuenda pasipo kusali na kufunga, na haiwezekani mchungaji aende afanye kazi ya kibarua alafu afunge. Kuna mapepo ambayo inataka 7 days, kuna pepo inataka 3 days, kuna pepo inataka 21 days. Na mchungaji mwenye ameandikwa kazi mahali hawezi kuomba off ya 21 days. Na wakati Roho anasema, sio huyo Roho hataenda ambie boss pia awaachilie nafasi kwa mchungaji. Eti sasa unajua huyu mtu ni muombezi, ni pastor. Sasa Roho aenda ambie boss ya kwamba ni wakati nitakiwa aende maombi, sasa mpe off. Itawezekana? Sasa hapo kwa sherehe ya boss, wewe mapepo imekufunga. Hivyo ndio unaona kuna maombi ambayo haiendi, maana kuna maombi inataka kusali na kufunga. Haleluya. Ndio unaona Abrahamu, Mungu alipotaka kupanda madhabahu ili alete uzao ambao ni sisi, alianza na Abrahamu. Haleluya.
Amen.
Wakati Mungu alitaka kubariki Daudi, katika kitabu cha Samueli wa pili mlango wa 7, Mungu alichukua mafuta ya Daudi akaweka kwa Solomoni. Na ukisoma hiyo mstari Samueli wa pili 7:11, Mungu anaambia Abrahamu ya kwamba nimekutetea kila mahali, nimekupigania maadui wote, nami nitakujengea nyumba. Nyumba yenye Mungu alijenga, alijenga Solomoni. Hakujenga ukuta hii, hakujenga hii mabati, alijenga Solomoni. Spiritual house ni mwili wetu. Ndio maandiko tuambia katika Wakorintho wa kwanza 1:16 kwamba hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hasa Mungu kujenga nyumba, anajenga mtu. Hiyo madhabahu anaweka ndani ya mtu. Wakati alifanya Solomoni kuwa nyumba, aliweza kuweka hiyo hazina madhabahu ndani ya Solomoni, ndio Solomoni akuja ajenge kanisa la Yerusalemu, maana tayari ilikuwa ndani yake. Na ndio mnaona wachungaji ambao hawana hiyo kanisa ndani yao, iwapo Mungu ataweza kuweka kanisa ndani yake, hata wakitoa pesa ya kujenga hii nyumba, wakitoa milioni 1 ataweka hapa 300,000, kwa sababu hata hiyo nyumba ndani yake. Bwana asifiwe. Lakini mtu ambaye ako tayari na kanisa ndani yake, mwenye ako na madhabahu, hakuna pesa ya mjengo ataweka kwa kazi yake. Bwana asifiwe. Na ndio mnaona wasungu wametushinda. Wasungu wametushinda sana. Msungu saa akikuja hapa, Mungu amtume hapa, mtakula na yeye lunch, mtakula na yeye lunch, mmalize, atauliza pastor anakaa wapi, wataenda na pastor alale kwa pastor, hata kama ni kwa kiketi atalala huko, ili ajue shida ya pastor. Akitoka akitaka kubadili kanisa, ataanza na kwa pastor. Atajengea pastor nyumba, amwekee vitu ndani, ndio pastor akuwe settled, aka anajenga kwanza the spiritual temple. Spiritual temple ni pastor, ili ya kwamba hii madhabahu apande kwake, ndiye akuje sasa aweke mawe ya madhabahu. Inaanzia kwa mtu.
Amen.
Bwana asifiwe. Lakini tunaweza pata hapa sisi Waluhya, mimi ni Mbukusu, lakini sipendi mambo ya Ubukusu. Mbukusu anaweza kaa kwa kanisa akilia pastor shida yake miaka 2 na ajui kwa pastor. Haleluya. Maana ya madhabahu ni kubadilisha madhabahu ya kwenu, unakuja kwa madhabahu nyingine. Unakataa, umekuja hapa Tabani, unakataa, hujui Tabani iko na madhabahu gani? Ukikuja hapa huko unakataa madhabahu ya Tabani na madhabahu ya kwenu yenye imekutesa, unataka hii madhabahu ikuwe ndio inaweka foundation ya maisha yako. Hiyo ndio maana ya madhabahu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini watu wengine wa kanisani tu kwa sababu watazikwa. Najua kuzikwa, hata kama unaendesha boda. Boda kulima kaburi nayo inakuanga rahisi kuliko hata watu nyumbani. Sasa kama ni kuzikwa tu, hata boda unaweza kuzika. Tena hata wale wajaokoka, wale ndugu zetu, dada zetu walevi, kulima kaburi ni rahisi sana. Sasa usikuje kanisani kuzikwa, kuja kanisani kubadilisha msingi wa maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana nyingine ya madhabahu, madhabahu ni spiritual police station. Madhabahu ni kambi ya jeshi la mbinguni. Madhabahu. Mtu hawezi kukuja Akafanya maendeleo mahali kama hakuna serikali. Na hata ukiangalia katika ulimwengu wetu physical, soko ambayo iko na wahalifu sana hakuna kambi ya AP. Kama hujawahi kufanya hiyo uchunguzi. Soko yenye iko na shida sana, unaona soko yenye iko na shida sana, Mungu akitaka kuponya hiyo shida, analeta hapo kanisa lenye nguvu. Kitu cha pili analeta hapo kambi ya AP ama police station, ili ya kwamba mchungaji kwa madhabahu anaomba neema kwa sababu ya wezi, kwa sababu ya washerati, kwa sababu ya walevi, kwa sababu ya wakora, wapate neema waokoke. Na mwenye amekataa, mwenye atinyenyekea, amekataa, polisi na tili naye fisiko huko. Sasa wale wamepata neema wanaingia kwa kanisa, wale wajapata neema polisi napita nao. Na kutokea hapo unaona soko imekuwa kimya na watu wanaanza kujenga vitu na soko inaamka. Sasa madhabahu ni spiritual police station. Ndio unaona Abrahamu alipokuja katika nchi ya Kanani alijua ya kwamba hapa penye tuko, hii ni kambi ya waasi. Hii ni kambi ya waasi kwa Mungu. Penye nimetoka mimi, nimetoka kwa jeshi la waasi wa waabudu miungu. Sasa mimi ili nianze kupigana ni lazima niujenge station, kambi. Hii kambi ndio inaweka silaha. Hii kambi ndio ninatokea silaha. Chanzo cha vita, cha nguvu za vita zinatoka katika hii kambi, nikitoka nikipigana. Haleluya. Ndio unaona nchi ambayo inataka kufahamia nchi nyingine ili ikaweze kufaulu kufahamia nchi nyingine na ishinde, kama wako na mpango mzuri. Hata ukiona vita ya Russia na Ukraine, kuna wale wameona hiyo vita. Russia haiwezi kupanga vita kutokea kwao nyumbani kwa ile stronghold yao. Wanahamisha kwao, wanakuja kujenga kambi kwa mpaka wa Ukraine na Russia. Alafu wakiwapika wakisonga, wanatoka wanaenda kujenga station ya silaha yao kwa Ukraine kwenyewe. Ukraine nayo ikifaulu kuwakonga inakuja inajenga ndani ya Russia. Sasa inatokea kwa Russia ikikonga huko na inarudi hapa. Sasa inamaanisha kwamba penye wametoka huku wakisonga hivi, huku wamemiliki. Wakisonga tena wanajenga kambi huku wamemiliki. Sasa hivyo wakishinda itakuwa wamemiliki hii, na sasa hao ndio wanatawala hiyo nchi. So madhabahu hiyo ndio sababu, hiyo ndio station ya kiroho inaweka silaha za kiroho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jana tulikuwa tunajifunza juu ya Solomoni na Ahabu. Ndio unaona Jezebeli alijua ya kwamba huyu mtu ni Mwisraeli na ni madhabahu ya Mungu. Akaona ya kwamba kupika Ahabu aanguke ni ngumu. Akashawishi Ahabu ajenge madhabahu ya Wamoabi. Alipojenga madhabahu ya Wamoabi, ikawa amejenga spiritual police station ya waasi ambaye Ahabu haoni. Sasa mapepo ya Wamoabi inakuja kwa kambi, jeshi la Wamoabi la kiroho linakuja kwa kambi ambayo ni madhabahu na Ahabu mwenyewe ndiye amejenga. Ni lazima Ahabu ashindwe, na hivyo hivyo alishindwa. Bwana asifiwe. Wanawake wa Solomoni waliotoka katika makabila ambayo si ya Israeli, wakati walioleka kwa Solomoni, walijua ya kwamba kupigana na huyu mtu na amejenga hekalu la Yerusalemu, na huyu mtu ameweka ngome, maana amempendeza Mungu, kupigana na yeye bila kambi hatuwezi. Wakashawishi kwanza Solomoni ajenge kambi ya miungu ya kwao, akajenga madhabahu kwa kila mwanamke na kabila yake, yaani kila mwanamke ako na station yake, na hivyo mapepo yenye inakuja haifanani. Sasa silaha zikakaa pale na ikafanya Solomoni akafilisika na Mungu akamwacha na ufalme ukapunguzwa kutoka makabila 12 hadi kabila moja. Bwana asifiwe. Yesu akasema adui wa mtu wako nyumbani mwake. Haleluya. Hata wakati Ajili alikuwa anataka ili aweze kufaulu kwa nani? Kwa Abrahamu. Ajili naye alikuja akatengeneza kambi ndani ya nyumba ya Abrahamu. Ndiye akazaa Ishmael. Hapo tuko pamoja kweli? Haleluya.
Amen.
Hata maid kukonga mabosi kwa sababu ni madhabahu. Bosi nao wajuangi hii ni madhabahu, wanajuangi ni maid. Maid si maid, maid ni madhabahu. Sasa mwanamke wajanga tu kutoa grade maid hii sijui nini. Hii maid tili nayo hii ni madhabahu na hapo na jeshi. Bwana asifiwe. Na hapo ndani ya nyumba. Usiruhusu ajenge madhabahu. Akijenga madhabahu atakung'oa. Bwana asifiwe. Lazima aingie na aweke station. Akiweka station Kuna jeshi la kwao litakuja, ni roho za kwao zitakuja.
Yeah.
Zikikuja, huyu mwanaume kuharibika sio yeye, amezitiwa nguvu. Maana tuko tunazungumzia roho, na hii roho haitaki roho, hii roho inataka mwili.
Yeah.
Je, mtumishi wa Mungu alikuwa anasema ya kwamba mtu wa ndani akikonda, wakikupuliza unafanya nini? Lakini mtu wa ndani akiwa amenona, hii jeshi ikikuja utajua kupigana.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hasa lazima uchunge, ujue hili jeshi. Madhabahu ni station ya kiroho. Ndio unaona watu wanapenya rahisi, wanajua kitu ambacho wanafanya na wanatembea wakiwa na imani ya kwamba wako na jeshi litawalinda.
Amen.
Tuangalie kitabu cha Mwanzo 28. Mwanzo 28 kuanzia mstari wa 10, mstari wa 10. Maandiko yanatuambia nini?
Soma neno la Mungu linasema hivi: Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani, akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa.
Yes. Yes.
Akatwaa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake.
Yes.
Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Yes. Hapo. Maandiko yanasema ya kwamba huyu jamaa aliota ngazi imesimamishwa na malaika wanashuka wanapanda. Kwa sababu alikuwa na ufunuo, alijua kwamba hapa ndio nitaweka my station, spiritual station.
Yeah.
Hapa. Maana madhabahu, katika madhabahu ripoti za mbinguni zinakuja kwa madhabahu.
Yeah.
Malaika wanaleta ripoti kwa madhabahu na wanarudisha ripoti. Wanaleta majibu na wanatoa maombi ya hapa chini, maripoti za hapa wanapeleka juu. Na wanatoa ripoti ya juu yenye imekuja wanaleta.
Yeah.
Ndio Sulemani akasema ya kwamba Mungu, iwapo watu wako wametenda dhambi, nao wakuje mahali hapa wakulilie, wasamehe.
Yeah.
Wakuje mahali hapo wakulilie, Bwana wasamehe.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sasa wewe mwenye unajikaza, kuna wengine wanajikaza eti kuomba tu. Eti kuomba tu tunaweza kuombea nyumbani. Wewe unajifanyanga. Yaani uko na nyumba mzuri kuliko ya Abraham. Ukiangalia hii nyumba yako ina shida ya Abraham. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wengine wanadhania hata nyumba yao ina shida ya Daudi. Watu wanadhania hata nyumba yao ina shida ya Sulemani. Kwa sababu Sulemani alijenga nyumba. Maana tuambie katika yule Samueli wa pili 7 kwa sababu ya kwamba Daudi akajenga nyumba ya kifahari. Baada ya kujenga nyumba ya kifahari akasema kwamba sasa niende nimjengee Mungu. Mungu akasema usijenge, mtoto mwenye anakuja atakujengea.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kama watu wanaombea kwa nyumba, Daudi si angeombea kwa nyumba ya kifahari?
Yeah.
Mfalme. Haleluya.
Amen.
Sasa unajikaza eti hata leo siendi kanisani. Hata kwa nyumba Mungu anasikia. Si Mungu anajua tu nimechoka. Hata Mungu anajua tu kisha mbali kikucha mahali pale. Mpendwa, hata magonjwa yenye basa alikuombea ikaenda. Inataka uchoke hivyo na ikuje kumaliza. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa Yakobo akasema mahali hapa ninaona ndipo kwenyewe, ndipo kwenyewe
Yeah.
ambapo nitaweza kuweka nyumba ya Mungu. Na hiyo nchi ilikuwa inaitwa Luzu. Yakobo akaibadilisha ikaitwa Betheli.
Yeah.
Madhabahu inabadilisha mpaka maeneo.
Amen.
Madhabahu inabadilisha maeneo. Jina la maeneo linabadilika.
Amen.
Ukiona majina yenye tunapatanga hii usanii, hata hii majina ilikuwa kuna soko zingine watu walianzia kwa jina yao kwa sababu walikuja na madhabahu.
Unajua kucheza na madhabahu na watu wa Mungu, mpendwa, unaweza kujenga estate yako peke yako na jina lako litakuwa la hiyo estate. Wenye watakuja baada ya miaka 200, wewe umekula vitu yako, umeenda kupumzika, wataita jina lako bila kujua, wanatarajia ni soko, kumbe kwa wanaita jina la Mungu. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo ilikuwa wakati Nuhu alizaa watoto wake wakagawanyika. Hii jina Kanaani ni jina la mtoto wa jamaa anaitwa watoto wa Ham. Yes. Kanaani ni mtoto wa Ham. Haleluya.
Amen.
Na inaitwa Kanaani nchi. Ukiwa na madhabahu, naye ona anamiliki na madhabahu ya miungu. Sio ya Mungu, anamiliki na madhabahu ya Mungu. Mungu akampea time akamiliki polepole kidogo, akafurahi, akafurahi, akakula, akanona, akaenda. Basi akaambia sasa imekwisha, Abrahamu kuja chukua. Nataka kuambia watu ambao wako na mali na hawana Mungu. Na kuambia mapema, hauna madhabahu na hauna Mungu na una survive. Wacha nikwambie mapema, huenda mwenye hiyo shamba ako standard 3 sahi. Huenda mwenye hiyo plot ako standard 4, hata hajaenda grade 6. Siku ataenda amalize university, Mungu amweke kwa ofisi yenye anaweza kuchukua loni ya milioni 200. Mpendwa, mchukuu wako mwenye umeacha hapo, watamwandika apalie ndizi kwa hiyo shamba yako. Hautakuwa kwa sababu haujui na haujui wakati ya kubadilisha. Hii maneno ukiona inatendeka kinyume, ni kwa sababu waliotangulia hawakufumbuliwa macho, na kuna wale walifumbuliwa macho wakakataa kufuata. Mungu akakuja akatimiza. Bwana asifiwe. Abrahamu unajua alinunua nchi ya Kanaani kupitia kwa madhabahu. Aliponunua akamaliza. Katika kazi yake aliandika Wakanani wenyewe kumfanyia kazi. Haleluya. Sasa watu wale ambao watasimama na utumishi wa Mungu na msimamishe madhabahu. Yes. Nunua shamba na waandike wenyewe wachimbe choo ama waokoke short. Hapa hakuna bageni. Alime choo ama aokoke. Hivyo ndivyo ilivyo. Bwana asifiwe. Unajua hii roho, hata roho hii ya watchman, mtu kama amekataa Mungu lazima ukuwe security. Lakini mtu kama, wacha tuassume watu wote wameokoka, nani anaiba kuku ya mwingine? Nani anaiba gari ya mwingine?
Hakuna.
Nani ataiba ng'ombe ya mwingine?
Hakuna.
Nani ataiba punda ya mwingine? Sasa watchman, kama unataka hii spirit itoke, si waokoke, wezi wakosekane, kazi ya watchman ikwishe. Kila mtu amiliki gari, mtu amiliki nyumba, mtu amiliki plot. Na kama wamekataa, andika watchman na pea wao pesa wakati unataka, kwa sababu wamekatalia kwa shetani. Hapa hakuna huruma. Na tena Mungu akubariki na watu wamekataa na wewe umenyenyekea. Wakati umenyenyekea, hakuna huruma kwa mtu ambaye amekataa. Ukifanya huruma atakukula mwenyewe. Bwana asifiwe. Utampea tairi, utampea gari achunge na atafungua injini ya usi. Alete injini mbaya. Kwa sababu huwezi kuwa watchman kama hauna spirit ya kuiba. Kama hujajua. Hauwezi. Hasa kama wanataka tutili nao mzuri, sisi sio Mungu tuliwaumba. Mungu ako na anawataka. Na sisi tunahubiri wakuje. Na kama wamekataa, tili nao physical vile inatakiwa. Kuna kupembelezana na yeye, atakuibia. Gari itakwama. Umenunua gari ya milioni 10, injini peke yake milioni 5. Mtu anafungua injini na akili yake ya ujinga, eti ni security yako. Anaweza anaenda kuuza injini ya milioni 5, anauza 50,000 kwa sababu hajawahi shika hata 10,000. Alafu kuna pembelezana na yeye hapa. Ya nini? Afanye kazi tena kwa hukumu ama aokoke. Mlango iko wazi. Bwana asifiwe. Hapa hakuna kubembelezana. Mimi huwa nasema Mungu akinibariki, nitasema ukweli, hata watchman wangu nitamhubiria. Asipookoka nitatili naye physical. Na hivyo ndiye Mungu alisema, aliambia Musa ya kwamba omba ruhusa kwa huyu mfalme anaitwa Ogu, upitie kwa nyumba, kwa shamba lake. Musa akaenda akanyekea, Bwana si unihurumie tu. Mimi niko na maji, niko na chakula, niko na chakula paka ya punda. Hata tukipita hatutakanyaga kitu, tupite kwa njia tu na tuende. Tunaenda hatukai hapa. Akasema sitaki nisikie story hiyo, rudi na muende. Mungu akasema Musa amekataa. Chukua silaha, konga yeye na upite katikati. Bwana asifiwe.
Amen.
Musa alikonga yeye na akapita katikati.
Hakuwa mfalme tena. Una apply Luka, Mkristo unakuwa na mbinu mbili. Kitu cha kwanza unahakikisha kutumia unyenyekevu wako. Uchukue utu, useme ya kwamba huyu watchman wangu ni mwanadamu, wacha nidili naye kama mwanadamu. Huyu mfanyakazi wangu ni mwanadamu, wacha nidili naye kama mwanadamu. Na katika kumweka kudili naye kama mwanadamu, huko unamsoma, ujue huko unadili na mwanadamu ama sio mwanadamu. Kama si mwanadamu, toka kwa unyenyekevu, dili na yeye na haki kia. Ndio uende, usipodili na yeye na haki kia, atakumaliza. Bwana asifiwe. Hivyo ndio unajua kupigana vita vya kiroho. Vita vya kiroho wapendwa, sio kupembelezana. Sio kupembelezana. Na hii kazi ya utumishi sio kupembelezana. Bwana asifiwe. Mtu huwezi kupembelezana na mtu. Wewe saa hizi mimi, mtu amekunywa pombe yake, mtu amekunywa soda yake, mtu amefanya usherati, amekula nyama, amekunywa pombe yake grade moja. Mimi Roho wa Mungu amenikataza nisikule, nisikunywe pombe, nisifanye usherati, nisikule nini, ili aseme na mimi. Bwana asifiwe. Alafu hapa ukuje na tukue tu kawaida tunafanana. Tunafanana kwa nini? Unyenyekee, badilishe mambo yako. Na kama utaka kunyenyekea ni na wewe unatakiwa utoke utoe chamu, kuna yule anaweza kuingia nyenyekee achukue baraka yake, usisuie wenye wanataka baraka. Bwana asifiwe. Wapendwa, lazima uchukue hii kazi kuwa serious. Hii ni kazi Yesu alitupea mamlaka, na hii mamlaka lazima ujue kuyatumia. Haleluya. Yesu mwenyewe hakuhurumia hata punda. Ona punda imekaa kwa jua, imekula nyasi, imekwisha, iko inakula udongo. Punda iko inakula tu udongo, imejifunga funga, imekondea kwa jua. Yesu anasema niletee punda. Punda imekuja imekaa kwa jua, imechoka. Tena Yesu anaikalia kwa mgongo. Hakuhurumia punda na imechoka. Na wakati aliikalia kwa mgongo pap, makoti ilianza kutoka kwa miili ya watu. Maleso ilifunguliwa. Punda hiyo, yani punda wakati iliona iko inatembea mahali, yani umetoka kwa jua, lakini sasa unakanyaga kwa matawi, unakanyaga kwa suti ya mtu, unakanyaga kwa leso, hata njaa utahisi tena kweli. Imekwisha. Bwana asifiwe. Wapendwa, hii maneno ni ile umekataa, umekuwa mkubu. Ni ile umekuwa mkumu mpendwa. Lakini wakati utajiachilia, useme ya Mungu ni ya Mungu, acha mimi nijiachilie. Mpendwa, hii mateso itaisha na siku moja. Punda hakujua penye ilienda. Hakujua mateso penye ilienda. Wakati Yesu alikalia punda. So tumejua maana ya madhabahu. Maana nyingine ya madhabahu ya pili ni kupanua mipaka. Kupanua mipaka. Madhabahu ya pili ni kupanua mipaka. Kuna watu ambao unaweza kusema ya kwamba mwaka kesho nitafanya hii, nimejenga nyumba mbili, na mwaka kesho nataka ploti kwa soko kubwa nikaweze kujenga tena. Niko na gari hii lakini hii gari hainipeleki mzuri, nataka ninunue kubwa. Hii gari niko na hii shamba lakini shamba ni kidogo, nataka shamba ambayo nitaweka mradi wa ng'ombe na mradi wa kuku. Unaona hiyo shamba haitoshi. Inaitwa kupanuka. Kupanuka katika ufalme wa kiroho, katika dunia ya kiroho kuna madhabahu ya kupanua mipaka. Tusome hiyo Mwanzo hiyo 12 mstari wa 8 peke yake. Inasema nini?
Inasema, kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli.
Yes.
Akaipiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana.
Hiyo ni maana, ndiyo maana ya kupanuka, kusonga. Maana inasema kwamba alisonga. Maana ya pili ya madhabahu ni kusonga, kupanuka, kuleta kitu kingine, yani kupanua maeneo. Unaona hii hali yangu sio yangu. Mimi si mtu wa kari moja. Mimi si mtu wa ploti moja. Mimi si mtu wa eka 10 ya shamba. Haleluya. Mimi si mtu wa kufanya biashara ya kuleta milioni 1 kwa mwezi. Unapanua. Lakini watu, kwa nini watu hawasongi? Ni kwa sababu watu hawapanuki kiroho. Kuna dhabihu ya kuweka madhabahu na kuna dhabihu ya kupanua mipaka ili uende kiwango kingine.
Unapanua mipaka yako. Haleluya. Hauwezi kungoja mtu akupanulie. Hata hakuna mtu amefukuza Abraham kukaa katika ile madhabahu ya kwanza yenye alijenga Shekemu, lakini maandiko yanasema kwamba akasonga. Kusonga ni kupanuka. Na akamjengea Mungu madhabahu. Madhabahu ya pili yenye alijenga hiyo karama ilikuwa ya kupanua maeneo. Yeye sio mtu wa Kanaani peke yake, aka anapanua maeneo ya kumiliki nchi zingine.
Amen.
Bwana asifiwe. Na hivyo hivyo ndio unaona unaposoma katika kitabu cha Yoshua, Yoshua alipigana na wafalme 32. Wafalme 32 inamaanisha madhabahu 32 alimaliza, na wafalme 32 inamaanisha kwamba alikomboa nchi 32 zikawa za Waisraeli. Ni kwa sababu ya nini? Babu yake ambaye ni Abrahamu aliweza kupanua mipaka. Alipata tayari kama mipaka spiritual ishapanuliwa. Sasa yeye alikuwa anaconfirm. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kuna dhabihu ya kupanua mipaka. Ukiona dhabihu ya kupanua mipaka tena, unaweza kuwa hata umeandikwa lakini uko katika cheo cha chini, unatamani mtu mwenye ako hapo juu. Hauwezi kusema pasta, nasikia mimi wanipandishe cheo. Hiyo sio kusema, hiyo sio kupanuka. Wewe toa dhabihu ya kupanua mipaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kazi yenyewe itakuita, utapanda bila kujua. Ukitaka biashara ipande, wacha kusema eti pasta, kuja uniombee biashara, kuja uulize ama ujisemee vile huyu ndugu alijisemea, useme Mungu, niko nafanya hii ili kazi yangu hii itoke profit ya shilingi 500 iende 700. Unapanua mipaka kiroho. Na sasa Mungu mwenyewe ukishafanya hivyo, haya madhabahu ndio yako na wanajeshi. Mungu atatuma malaika kwako, maana hii ni station. Watakutumia malaika uende na yeye aende apanue biashara yako.
Amen.
Bwana asifiwe. Sio kukemea. Vile watu wanaona eti nitakuja nikemee, hakuna kukemea. Wewe unapanua mipaka kupitia kwa dhabihu yako. Hii madhabahu ya pili Abrahamu hakuita harambee. Haleluya.
Amen.
Na ndio unaona kwa sasa mtu anajenga pa mtu anajenga peke yake. Tena anajenga pa ya milioni 100. Anajenga peke yake pa, anaweka maloji. Lakini kwa Kristo mtu kuamka tu ajenge kanisa wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu hatuwezi taki kuenda, hatutaki kuenda. Madhabahu ya tatu ni madhabahu ya kusettle, kusucceed ama yes, kusucceed. Kusucceed inaitwaje kwa Kiswahili? Kufaulu ama kustawi. Yes, kufaulu ama kustawi. Kuna madhabahu ya kustawi. Madhabahu ya kustawi na kuna dhabihu ya kustawi. Ni kwa nini unaweza kuona mtu anakuwa mwalimu na anasema ya kwamba mimi nataka nikiretire nikuwe na gari yangu, nikuwe na nyumba ya permanent, nataka nikiretire watoto wangu wamekuwa wamesoma, wamemaliza shule. Lakini unapata mtu anaretire hajajenga nyumba, hajanunua gari na hata watoto hawajasoma mzuri. Ni kwa sababu ya nini? Hakuwa na madhabahu ya kusucceed. Kusucceed ni kufaulu. Tuko na kufanikiwa na kufaulu. Hii mambo mawili haifanani. Mungu aliambia Yoshua katika kitabu cha Yoshua 1:8 ya kwamba utakaposoma kitabu hiki na ufuate na kutekeleza yote yaliyomo, utaweza kufanikiwa kokote uendako na utastawi. Utafanikiwa na utastawi. Kuna kufanikiwa na kuna kustawi. Sasa kuna dhabihu, maana nyingine ya madhabahu na dhabihu, kuna madhabahu ya kustawi na kuna dhabihu ya kustawi. Bwana asifiwe.
Amen.
So madhabahu ya kustawi, dhabihu ya kustawi, unaona Abraham alijenga madhabahu kule Shekemu, akajenga madhabahu Ai, alafu akasonga. Tuangalie kitabu cha Mwanzo 13 ule mstari, the second last verse and the last verse, the second last verse and the last verse of chapter 13 Genesis.
Neno la Mungu linasema hivi katika mstari wa 17: ondoka ukatembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake Maana nitakupa wewe nchi hiyo. Basi Abrahamu akachongeza hema yake, akaja akakaa kwenye mialoni ya Mamre, nayo ni miti iliyoko Hebroni, akamjengea Bwana madhabahu huko.
Haleluya.
Amen.
Akatoka Ai. Hakuna mtu amemfukuza. Hakuna mtu ametoa huyu jamaa hapa. Aliposikia cha Mungu akasema kwamba nimekupea nchi hii. Kona zote nimekupa ni zako. Maana akasema kwamba akachongeza hema yake. Akalipanua tena na akaenda mahali panaitwa Hebroni chini ya mwaloni akamjengea Mungu madhabahu. Hiyo ndio madhabahu ya kusucceed au madhabahu ya kusettle. Bwana asifiwe.
Amen.
Madhabahu ya Shekem alikuwa anafanikiwa. Madhabahu ya Ai alikuwa anafanikiwa. Hasa amefika Hebron, hapa amesucceed. Amefika kusucceed. Hasa kuna dhabihu na kazi yake. Kuna dhabihu ya kuweza kuanza, kuna dhabihu ya kupanua na kuna madhabihu ya kufaulu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hasa hapa tunapata Abrahamu wakati aliingia Hebroni akacheka madhabahu ya tatu, hii sasa akasettle. Hapo ndiyo alisika Sara. Hapo ndiyo mwenyewe alisikwa. Hapo ndio walileta Yusufu wakasika pale. Daudi mfalme akianza kutawala na wafalme wote walisika kule Hebron. Maana hapo ndiyo mahali alisettle. Dhabihu ya kusettle na madhabahu ya kusettle haifanani. Bwana asifiwe.
Amen.
Hasa wewe kama unakaa na kusema ya kwamba unajua hiyo kanisa mimi ndio nilinunua microphone, mimi ndio nilinunua hiyo mixer yenye wanatumia. Kama sio mimi hawangekuwa na keyboard, kama sio mimi hawangekuwa na stand. Haujafanya mbaya kuleta keyboard, haujafanya mbaya kuleta microphone, haujafanya mbaya kuleta mixer, haujafanya mbaya kuleta kiketi, haujafanya mbaya kuleta shamba. Umefanya mzuri sana, lakini huenda hii dhabihu ni ya kufanikiwa. Huenda kama ulikuwa umeanza mahali, inaweza kuwa second sacrifice, na kama ulikuwa hujaanza, huenda hii ni first sacrifice ya kuvunja madhabahu ya kwenu uweke madhabahu mengine. Na kama ni ya kwanza umevunja, unatakiwa ya pili, unatakiwa ya tatu, ndio sasa usettle.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hasa wakati umetoa ya kwanza, umetoa ya pili, umetoa ya tatu, ndio inamaanisha kusettle. So kuna watu ambao wanaweza kuanza mzuri. Unaweza nunua keyboard, unaweza nunua microphone, unaweza nunulia pasta kari, unaweza kufanya nini alafu utosheke. Hiyo na ulikuwa hujafanya hiyo kitu ya kwanza, haujamaliza, inatakiwa uende ya pili, uende ya tatu, na utatu ndio tunasema ya kwamba Baba na Mwana na Roho, utatu utakatifu. Abraham alikonga yote tatu, na alipokonga yote tatu, unaona ya kwamba Mungu akaweza kufanya Hebron ikawa makao ya maziko ya uzao wake, watu waliokuwa watakatifu, wafalme na wengine. Daudi akianza ufalme alienda kuanzia kule Hebron. Aliuliza Mungu katika kitabu cha Wafalme mlango wa 12 na Mambo ya Nyakati 12. Maandiko yanatuambia kwamba Daudi akauliza Mungu, sasa Sauli amekufa, Mungu nianzie wapi? Niende nianzie wapi?
Yeah.
Huyu jamaa amekufa na watu wamekuja wanaona mimi ni mfalme, umenipaka mafuta, lakini nianzie wapi? Mungu akamwambia enda Hebron.
Yeah.
Anaenda kwa madhabahu yenye yamesakisiki. Anaenda kwa madhabahu yaliyofaulu, na hiyo madhabahu ikafanya akafaulu, maana Mungu alimwambia aende kwa madhabahu yaliyofaulu.
Amen.
Bwana asifiwe. Hasa mpendo, usimame na kuhesabu vitu yenye umetoa. Wewe shukuru Mungu, useme Mungu kweli umenisaidia nikatoa hii sehemu ili ya kwamba watoto wangu wasikose urithi. Hii kashamba mkeni asiriti, kamba ya umati isikuje ikapita kwa hii shamba kwa sababu ya hii kaplot. Hasa Mungu nisaidie, la pili nifanye nini? Ili Mungu akwambie la pili ufanye. Ukishafanya uliza Mungu tena, Mungu unatamani nifanye nini tena? Bwana asifiwe. Wapendwa, Mungu hawezi kukuacha.
Yeah.
Atakwambia la kufanya. Wakati atakwambia mpendwa, hautajuta.
Yeah.
Hautakuwa na shamba eka 10. Mtoto wako ause ibaki ploti moja. Mtoto wako ataongeza itoke 10 iende 20.
Haleluya. Kwa sababu wewe uliweza kutoa ya Mungu ndani na Mungu anapanua mipaka, kwa sababu ulikaa mahali palipo succeed. Ukiwa mwalimu na ufanye haya maneno yenye nakwambia, mtu hautasaa mwalimu. Kama ulikuwa mwalimu wa kawaida, unaweza kusaa principal, unaweza kusaa engineer, kwa sababu wamesaliwa mahali pa mtu ambaye amefaulu.
Amen.
Haleluya. Wapendwa, kuna mahali pa kusucceed na ni wewe mwenyewe kuamua.
Yeah.
Na hii vitu Mungu anaweka kwa mikono ya mchungaji na kwa madhabahu, hakuna mahali pengine.
Yeah.
Na kama ulitoka mahali watu wachanua gari, usikimbie kununua gari kwanza, hiyo gari itakuua. Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi hatutaki ukufe, nataka uabudu Mungu, usiishi miaka michache, uishi miaka mingi na uende mbinguni.
Yeah.
Kuna madhabahu ambayo umenunua, penye umenunua shamba hapo kulikuwa na madhabahu, hujui ni wapi. Wenye walikufa wakakuachia shamba, hujui walifanya nini kwa hiyo shamba.
Yeah.
Sasa wakati unataka ufaulu, usikimbie, kimbia uweke madhabahu kwanza.
Yeah.
Kimbia ujenge madhabahu. Katika kitabu cha Yoshua mstari wa 26, andika utasomea nyumbani. Mungu Yoshua alisema mtu mwenye ataweza kujenga hii malango tena na akianza hii Yeriko tena, huu ukuta wa Yeriko akianza kujenga, mtoto wake wa kwanza atakufa. Akiweka malango ya mwisho, last born atakufa. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukaona jamaa mwingine akakuja na kierere. Usilete kierere kwa madhabahu. Usilete kierere kwa madhabahu. Kuna komanda mtoko wa hapo akakuja na kierere katika kitabu cha Wafalme 16, wa kwanza 16, wa pili 16 pale 34. Huyo jamaa akakuja na kierere akaona hapo ako na pesa na kila kitu. Akasema, "Bwana, hii uwanja tunaweza kujenga tuweke nyumba na watu wakodeshe tupate pesa." Hapo akasema, "Umeleta mawazo mazuri bwana, nenda uanze kujenga." Akaanza kujenga. Akajenga, wakati alifika tu kwa lindo, first born akaenda. Lakini akachichaza kwa sababu anataka kupendeza mfalme, akaendelea kujenga. Wakati alianza kuweka milango, last born, na alikuwa na vitoto viwili, basi akakuwa bure. Bwana asifiwe.
Amen.
So wakati umeenda mahali umeweza kupata shamba, umepata plot, natakiwa ujue madhabahu ya hapo, na kama huyajui, wacha kupeleleza, chukua madhabahu yako upande pale.
Yeah.
Inaweza kuwa katika hiyo shamba walisema ya kwamba mtu hatajenga hapa nyumba ya mabati 50, na wewe unakuja na mabati 400, utaingiza. Bwana asifiwe.
Amen.
Inaweza kuwa walisema ya kwamba mtu mwenye atasalia mtoto kwa hii shamba, hakuna mtoto atakanyaka university. Utafundisha tu anafika form 3 inakwisha. Kwa hiyo madhabahu huenda walisema hakuna mtu kwa hii shamba ataoleka na malizi na mwanamume. Na wewe ni mwanamume umeenda hapo unaitana switi yako ati switi. Hiyo mapepo imekungoja tu. Ukifikisha miaka 48, miaka 50, sura sasa imekataa, umeanza kuitwa kuka na mwanamke anaenda. Sasa umeanza kuitwa kuka, utapata wapi ingine? Hiyo madhabahu itakungojea wapi?
Mbele.
Bwana asifiwe. Inaweza kuwa walisema hii shamba mtu hatanunua gari kwa hii shamba. Mwenye atajaribu anunue baiskeli na unaenda kutoa gari ya milioni 20 unakuja nayo kwa hiyo shamba, na hiyo ni madhabahu mpendwa, itakupinga. Bwana asifiwe.
Amen.
Hivyo ndio mnaonanga eti alikuwa tu peke yake kwa gari. Sijui ati alikuwa nini, huwa inakuwa ni miungu. Madhabahu hiyo walichenga, na wenye walisema hiyo maneno walitoa dhabihu, na wewe hujatoa na hata hauna habari. Haleluya.
Amen.
Sasa wakati unaona Mungu ana dalili ya kukubariki, unakuwa mwerevu, unakuwa mwerevu. Kimbia kwanza ujiconnect kwa madhabahu.
Yeah.
Hauwezi mpendwa, hata ununue gari ya elfu ngapi, na hii gari ipeleke mchungaji kwa mlima afunge, ipeleke mchungaji kwa mikutano aende afundishe conference, aende ahubiri mahali wewe hauko, hauwezi fika, maana hauna neema ya kuhubiri.
Yeah.
Mhubiri aende Mombasa ahubiri akiwa na gari yako, alafu miungu isimame mbele. Tazama mbele za ngapi?
Hakuna.
Itakuja wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Maana Yesu anasema katika Mathayo 25 ya kwamba wakati nilikuwa na njaa Mlinipa chakula. Wakati nilikuwa uchi mlinivika. Nilikuwa na kiu mkanipa maji. Wenye haki watasema sisi tulikupea tukiwa wapi? Eti Yesu atasema wakati mlivyotendea wacholi wangu, mlikuwa mnanitendea mimi. Kuna siku mpendwa, Mungu atakwambia ulienda ukahubiri Lodwar. Utamwambia Mungu mimi si mhubiri, hata si kuhubiri. Atasema vile gari yako ilienda na huyo jamaa kahubiri Lodwar, wewe ndio ulihubiri. Maana kama sio gari yako hangefika Lodwar. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa mchawi hapa atafanya nini? Akijaribu. Ndio Mungu akaambia Abrahamu, atakaye kubariki nitambariki na atakaye kulaani nitamlaani. Ni kwa nini Mungu hawezi kulaani maadui? Ni kwa sababu hatujafuata procedure na tujui cha kufanya. Lakini tukijua, mpendo, hakuna kitu kitapita mbele yetu. Tutapita na kila kitu. Hakuna miungu itaweza kupita. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu nataka tumalizie hapa. Kukuwa mtu mkubwa, kununua cheo, jinsi ya kununua cheo ya kiroho, jinsi ya kununua cheo ya kiroho. Tuangalie kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 29. Mwenye afika hapa tusomee mstari wa pili, tuahirie hapo kwa siku ya leo.
Naye akaangalia, na tazama, kiko kisima kondeni, na makundi matatu ya kondoo yamelala karibu nacho, kwa sababu katika kisima kile hunywesha makundi, na palikuwa na jiwe kubwa juu ya kinywa cha kisima. Makundi yote hukusanyika huko, watu wakaviringisha lile jiwe katika kinywa cha kisima, wakawanywesha kondoo na kulirudisha jiwe juu ya kinywa cha kisima mahali pake. Yakobo akawauliza, ndugu zangu, watu wa wapi ninyi? Wakasema, tu wa Harani sisi. Akawauliza, je, mnamjua Labani mwana wa Nahori? Wakasema, tunamjua. Akawauliza, je, hajambo? Wakasema, hajambo. Tazama, Raheli binti yake anakuja na kondoo. Akasema, tazama, ukali mchana bado, wala sio wakati wa kukusanya wanyama. Wanywesheni kondoo mwende kuwalisha. Wakasema, hatuwezi hata yakusanyike makundi yote, watu waviringishe jiwe katika kinywa cha kisima, ndipo tunapowanywesha kondoo. Hata alipokuwa akisema nao, Raheli akaja na kondoo za baba yake, maana aliwachunga. Ikawa Yakobo alipomwona Raheli binti Labani ndugu wa mamaye na kondoo za Labani ndugu wa mamaye, Yakobo akakaribia na kuliviringisha lile jiwe litoke katika kinywa cha kisima, akawanywesha kondoo za Labani ndugu wa mamaye. Yakobo akambusu Raheli, akainua sauti yake akalia. Yakobo akamwarifu Raheli ya kuwa yeye ni ndugu wa babaye na ya kuwa ni mwana wa Rebeka. Basi akapiga mbio akampasha babaye habari.
Waachia hapo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yakobo wakati sasa anaenda kwa mjomba yake, hata ajui huko, ajui huko. Lakini akafika kwenye kisima. Mimi wakati nilikuwa sijaokoka, sikuwa najua nini Mungu ananionyesha, lakini Mungu alikuwa ananionyesha kama niko naweka silabu kwa visima vya msituni hizi, visima vya maji, lakini siwahi fanya ufundi. Lakini hizo ndoto singemaliza miezi kama sijaota, singemaliza miezi. Nilikuwa tunafanya kazi ya ufundi, nafunika visima, lakini sikuwa najua ni kitu gani Mungu akananiambia. Wakati Mungu aliniokoa akanipa neema ya kupanga madhabahu, ndio nikajua kumbe Mungu alikuwa anazungumzia visima vya kiroho.
Amen.
Bwana asifiwe. Sasa nimejua kama niko kwa kasi, ndio nikaanza kuangalia hiyo maono, ndoto zenye Mungu alikuwa anionyesha nikiwa mtoto. So Yakobo akaona hawa jamaa wamekaa. Tunapozungumzia kisima, kisima cha kiroho ni madhabahu. Tunapozungumzia kisima katika ulimwengu wa kiroho ni madhabahu. Sasa huyu jamaa akafika pale, akaona jamaa wamekaa na makondoo imesimama na jua linawaka. Akauliza, mnajua Labani? Wakasema ndio. Wakati alikuwa anazungumza akaona, Akawauliza, na kwa nini hamwezi kunywesha kondoo mkaenda nyumbani? Wakamwambia, lazima tungojeane tukue wengi, maana hili jiwe hatuwezi kutoa peke yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nao wakati walisema hivyo, Yakobo anainua macho, anaona Raheli anakuja. Akaona msichana anakuja na kundi, na wale watu wakamuona, wanamjua Raheli, wakasema ndiye huyo mtoto wa Labani mwenye unauliza. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika nyumba ya Bwana inatakiwa ukuwe na macho ya kuona, uone dalili ya maono yako, uone dalili ya baraka yako kwa akili yako, uijue. Wakati huyu jamaa aliona Raheli, na Raheli anakuja kunywesha kundi ndiye aende nyumbani. Yakobo hakuruhusu Raheli na yeye pia wakae na wale wachungaji wenye wanangojeana mpaka watu wachae ndio wapiringishe jiwe aende. Haleluya.
Amen.
Tena hakuambia hao jamaa kuja kuja sasa tusaidiane na Raheli tutoe. Maandiko yanasema Yakobo alipoona Raheli nguvu ilikuja.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Nguvu ilikuja. Maandiko yanasema ya kwamba wachungaji, inamaanisha wachungaji ni plural, ni kumaanisha walikuwa watu wengi, lakini hawakuweza, wamengojana. Yakobo alipoona Raheli, nguvu mpya ilikuja.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wenye wako na maono wakiona maono yao iko karibu, wenye wako na maono wanaona dalili ya kitu chenye wanataka shamba, na ninaona mkopo yenye niko nayo hii ya milioni 5 imebakia milioni 1, na ninaona mimi kutoka kwa tano ninaweza kupata 10. Anatumia, anaharakisha haraka, ajue hii 10 nitaipata haraka namna gani. Anaharakisha kabla wakati wake anafikiria hivyo, anataka milioni 10 ya shamba, na kuna mtu anauza shamba hapa na anajua ya kwamba hata ngoja period yake ya kumaliza mkopo ikwishe, hii shamba mtu mwingine anaweza kununua. Anatafuta haraka dhabihu anunue hii shamba kiroho, aiambie hii shamba, wewe shamba kaa hapa mpaka next year nimalize mkopo yangu, mimi nitakununua. Sasa watatafuta mtu hata akiwa na pesa hata kuja mahali pale, tunaweka waya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unainunua, unakaa kabla mtu hajajua, unatembea ukijua hii ploti ni yangu. Haleluya.
Amen.
Watu waliona wanakupeleka mbio, lakini unajua hata mkinipeleka mbio next year mwezi wa sita, hiyo pesa yenu mimi tayari nimenunua ploti.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu ambaye ana maono hawezi kungoja kununua cheo. Unajifunza kufanya mambo peke yako. Haleluya.
Amen.
Sijui kama nyinyi mnafiwa na watu, mimi huwa nafiwa na watu kwa kwetu. Kuna watu waliobarikiwa, watu waliobarikiwa. Mtu amekufa na mnasema tunataka mchele, tumekwama, tunataka mahindi, tunataka ng'ombe hatuna, tunataka gari ya kuleta marehemu. Wako wanahesabu, alafu wanauliza, wanafanya toto, wanasema ili huyu mtu asikwe, tunataka 300,000. Na wanaita harambee, wanaita MCA, wanaita governor, wanaita MP. Baada ya harambee wako na 80,000, iko balance ya 120. Na unaona hii mkutano imehudhuriwa hii 80 imetolewa na governor, imetolewa na MCA, imetolewa na MP, imetolewa na marafiki, imetolewa na jamii, 80,000. Na huyu mtu anauliza, huyu mtu wa kusukuma jiwe peke yake, huyu wa kusukuma peke yake anauliza balance mnataka ngapi? Wanasema 220. Anauliza niweke kwa namba gani? Nitumie namba Ah.
Kani.
Haleluya.
Amen.
Huyu mtu na gavana nani mkubwa?
Huyo mtu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu mkubwa, mtu mkubwa hawezi kungoja watu. Mtu mkubwa hawezi kungoja harambee. Mtu mkubwa hawezi kungoja eti pastor atatangaza harambee ya gari. Ah, ah. Wewe unataka magari 10 kuwe kwako, na hiyo magari itaandikwa na yako, logbook itasoma yako, na unataka mchango gari moja mtagawana.
Ah ah.
Bwana asifiwe. Umengoja mchango.
Mimi sifanyangi mchango. Na mimi nasema Pastor Christ anajua mipango yangu na maono yangu, ndiyo nimemwelezea kiasi. Hivi karibuni nitakuwa na huduma. Nimemaliza kila kitu. Hivi karibuni nitakuwa na huduma. Lakini maombi yangu mbele ya Mungu, mimi sitaita harambee kwa kanisa. Sitaita harambee. Na mimi sitapea mtu zawadi kwa harambee. Dhabihu yangu ninatoa peke yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hiyo nilimaliza. Kuna wakati nimekuwa nikipanga mambo ya huduma, nikanunua, nikaenda nikachukua mkopo ya 120,000, nikanunua mitambo ya 110,000. Niko najipanga. Wakati niko najipanga, niko naambia Mungu, Mungu nataka mitambo ya crusade. Na hii mitambo yuko nyumba sijatumia, sijaanza. Na niko na kanisa lenye linanilea, lenye nimelewa ndani. Maana hili kanisa nimekaa nao, msasi wangu wa kiroho ananiombeanga kuondoka, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye ameombea ministry yangu. Sasa wakati nimechukua mkopo, ninalipa mkopo, inabaki 3,000 kumaliza mkopo. Na Roho wa Mungu ananiambia nitoe hii mitambo nipelekee huyo msasi wangu wa kiroho. Nimebaki na elfu ngapi? Sina la kusema. Nilipepa yote nikapeleka, nikabaki tena kinacho. Sasa sina. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna spiriti ya cheo. Spiriti ya cheo hauwezi kungoja mchango. Ndio mnaona huyu jamaa.
Yeah.
Huyu hawatamchangia chochote. Huyu hawamchangii.
Amen.
Mchango haiendi kwa watu hawa.
Yeah.
Mungu ukitaka alete vitu kwako binafsi ndicho upepe watu wengi. Wewe unasukuma jiwe peke yako utoe.
Yeah.
Na Yakobo wakati atoe jiwe juu ya maji, hakunywesha kundi, hakunywesha kundi la Raheli na akafunika mdomo. Alinywesha amepata yake.
Yeah.
Wengine nao wafanye nini?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukitoa dhabihu unasaidia wengine. Ndio unaona mtu saa hii akinunulia mchungaji kari, aka anasaidia watu wenye wajui.
Yeah.
Na wewe ukinunua kari yako iende ihubiri Mombasa na mtoto wako asome. Kukua Mombasa, tio wa Mombasa si kazi. Maana kari yako ilikuwa dhabihu ikaenda ikahubiri Mombasa. Mtoto wako akipeleka application, hata kama wanataka mmoja kwa 1,000 na hao wengine hawako kwa hiyo hesabu, mtoto wako atapata kibali, atapata UTC Mombasa kwa sababu ulipeleka injili Mombasa mwenyewe bila kujua.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuweza kupata cheo, kupata cheo mpendwa, unasukuma hata katika watoto wako kwa nyumba. Ukitaka kujua mtoto mwenye unaweka ndani sana, watoto hawalingani. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hakuna siku watalingana. Ukiona mtoto mwenye sahani imeanguka hapo na anaambia mwenzake, wewe kuja tu hapa sahani, jua ya kwamba huyo ni wa hapo tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtoto mwenye ulituma chumvi anarudi na unasema, oh, nilisahau kibiriti. Na anasema sutumeko huyo, huyo tu wa hapo. Lakini mtu ambaye anaweza kuona sahani chini hata kama ni katoko, unaona kanachukua kanapeleka penye inahitajika. Unasema, oh, nilikutuma chumvi nimesahau sukari. Oh, mama usinipe pesa. Si mimi nakimbia. Huyo ni mtu wa kuenda mbali. Weka ndani ya huyo mtu.
Yeah.
Huyo ndio atasaidiwa hapa. Wengine hao wa kutumanisha hawa. Huyo ndiye atawasaidia. Invest kwa hiyo iende ilete hao wengine wa kule. Maana hii ndio mpango wa Mungu. Mungu aliambia Jafet mtonduku ya watoto wa Nuhu ya kwamba utakula kwa mikono ya ndugu yako. Kuna watoto wengine watakula kwa mikono ya wenzao. Na sasa unaangalia hiyo dalili, mtoto wa kujituma, hawezi kumwambia fakia nyumba, huwezi kumwambia osha nyumba. Huyo mtoto ni wa kuenda. Bwana asifiwe. Sasa hiyo roho tayari Mungu ameweka ndani yake. Huyo ni mtu wa kupiringisha jiwe peke yake. Wacha aende. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza kuita school fees imekushinda. Unataka 600,000 ya university na jamii na marafiki wanachanga 100,000. Bwana asifiwe. Wamekuachia elfu mia ngapi? Lakini kuna mtu wa kupingisha jiwe peke yake.
Yeah.
Unaona analipia watoto wake ng'ambo school fees na amechukua masikini sita wako university, wengine wako secondary. Kwa sababu ya nini? Huyu mtu ni mtu wa kusukuma jiwe pekee.
Peke yake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukitaka kuchukua spirit ya kumiliki, kukuwa mumiliki, kukuwa the owner of something, unajifunza kufanya vitu peke yako.
Jifanye, yani unanua tu spirit. Hata kama umekuwa na spirit na umechukua hii neno leo na unataka kufanya, jifunze kufanya vitu pekee. Haleluya.
Amen.
Kama mtu anaweza kujenga paa peke yake, na wewe kujengea tu pastor nyumba peke yako unashindwa namna gani? Unashindwaje? Haleluya. Unashindwa namna gani? Mungu alianza na pastor. Alianza na Abrahamu ndiye pastor. Hapo ndiye alianzia. Nasi lazima tukaweze kuchanuka. Wakati Ana alikuwa anaomba kwa madhabahu, Eli alimwambia nini? Alimwambia, kwa nini wewe umelewa ama nini? Hakuwa anajua. Umelewa ama una shida gani? Ana akasema sijalewa. Mimi mtumishi wako niko na uchungu, niko naleta sala yangu mbele za Mungu.
Yeah.
Eli akasema Mungu akutendee kulingana na maombi yako.
Amen.
Sauti ya kuhani. Mungu akileta baraka, wapendwa, haleti nyumbani. Baraka haiko kwa shamba, haiko kwa gari, haiko kwa pesa.
Yeah.
Baraka inakaa kwa madhabahu na kwa kinywa.
Yeah.
Kama Eli hangesema enda na Mungu afanye hivyo, Samueli hangekuja. Bwana asifiwe. Wewe sikia hapa Ezekieli, mtu anaitwa Ezekieli katika Isaya 38. Mungu akaambia Isaya, enda uambie jamaa atakufa, hataishi. Ezekieli, Isaya akasema akaenda. Ezekieli akakeuka kwa ukuta akaanza kuomba. Mungu akasikia maombi ya Ezekieli, amempea miaka 15. Na hawezi kuambia Ezekieli kwa makoti ya kwamba Ezekieli nimekupea miaka 15, anaambia Isaya rudi.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unatania Ezekieli alikuwa na masikio yamefungana. Haleluya.
Amen.
Anaambia Isaya rudi, uambie huyo jamaa ya kwamba utaishi miaka 15 nimekusongeshea.
Yeah.
Unaona miaka ni ya nani? Ni ya Ezekieli, lakini inakujia kwa mdomo wa nabii.
Yeah.
Baraka ambayo unaomba mpendwa, haiwezi kuja kwako direct iwapo umeokoka. Baraka inakuja kwa mchungaji kwa kinywa na inakuja kwa madhabahu.
Yeah.
Aseme jambo.
Yeah.
Fanya mtu wa Mungu aseme, wacha aseme. Hata kama utamshawishi tu kidogo na asikie tu, yani ajikute tu amesema, wewe enda.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Baraka zinakaa kwa kinywa. Haleluya.
Amen.
Watu waliojua hawakuangalia ushupavu wao. Katika kitabu cha Yoshua 14. Tukiangalia katika kitabu kwanza cha Hesabu, Yoshua alienda akapigana, akapeleka habari katika nchi ya Yeriko pamoja na watu 12. Waliporudi watu 10 wakakataa, lakini Yoshua na Caleb wakasema tutaenda.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na Mungu akawawezesha hao watu 10 hao wakakufa na watu wengine, alafu Yoshua akaingia akavuka mto wa Yordani pamoja na Caleb, wakafika ng'ambo wakamiliki. Baada ya kumiliki, Musa aliambia Yoshua kwamba kwa sababu wewe umeweza kupigana vita vyema na umekuwa na imani, bonde la watu wa Efraimu pale nitakupea itakuwa mali yako.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Musa ndiye alikawia Yoshua shamba.
Yeah.
Na ukisoma Yoshua 14 pale, Yoshua wakati alikuwa alienda kupeleleza nchi, alikuwa na miaka 40. Akaishi au kuja kumiliki nchi walitumia 45 years. Sasa amefikisha miaka 85. Anaenda anaambia Yoshua, maana Musa alipaka Yoshua mafuta ya kuongoza watu. Sasa Caleb ambaye alipigana na yeye unyo kwa unyo, anaenda kuambia Yoshua ya kwamba mimi unajua vizuri, mtumishi wa Mungu Musa aliweza kunipa bonde hili likuwe miliki yangu, na sasa alienda, na sasa mimi niko na miaka 85, lakini bado nina nguvu ya kupigana.
Yeah.
Kwa hivyo si unipe. Haleluya.
Amen.
Maana alipigana akapewa na Musa mwenye alienda, lakini mwenye ako na mafuta ya kupeana ni Yoshua.
Yeah. Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna vitu ambavyo tayari Mungu ameleta katika ulimwengu wa kiroho vimesimama kwa anga yako.
Yeah.
Vikisimama kwa anga yako, vinangoja mtumishi wa Mungu anene jambo, anene tu jambo, aseme enda. Yoshua alipoenda, Bwana akasema, Bwana, si wewe unajua tu hiyo ni yako, mimi nimekubali, enda upigane, enda ufyeke, ung'oe vichiki, basi umiliki, uweke jamii yako ndani.
Yeah.
Caleb alienda kupigana na akamiliki.
Amen.
Alihitaji sauti.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alihitaji sauti, hakuhitaji kitu kingine. Sasa nataka kuambia kwamba baraka ikishuka inakaa kwa kinywa cha nabii wa madhabahu, kinywa cha kuhani wa madhabahu na kwa madhabahu. Hakuna baraka utaomba eti nimeomba sana ikuje kwako, itakuja kwa madhabahu na kwa kinywa cha kuhani.
Yeah.
Bwana asifiwe. Sasa utumishi wa Mungu ambao mnasaidia mtumishi hapa, mjue ya kwamba ni lazima anene kwa maisha yetu.
Amen.
Anene kwa baraka yetu.
Amen.
Ndio maandiko yanatuambia katika Waebrania 13:17 ya kwamba tutii wale wanaotuongoza, maana wanaomba na kukesha kwa ajili ya roho zetu mbele za Bwana, nao watatoa hesabu mbele za Bwana kwa ajili ya mambo yetu. Bwana asifiwe. Mungu wa Israeli, wapendwa, amepanga mambo haya. Iwapo atakusaidia itakuwa ya baraka. Naamini ya kwamba Mungu amekutenga na amenitenga wakati huu ili tukaweze kusikia neno hili. Hii story iwapo utachukua moja mbili, utakuwa na ushuhuda muda ambao si mfupi. Mwaka wa 2024 na utabiria ya kwamba ukuwe mwaka wa ushuhuda. Mtumishi wa Mungu alisema hapa ya kwamba atakaporudi hapa anataka aone atapata ushuhuda wa miujiza. Nami narudia ni ya kwamba mwaka unaokuja Mungu akitubariki tupatikane hapa Disemba, tutakuwa na ushuhuda. Haleluya. Ninahakikisha kwamba siku ya kesho tutakuwa na ibada ya kuvunja madhabahu na kubadilisha madhabahu. Tutasema jambo, tutasema jambo. Kwa hivyo utafute dhabihu yako siku ya kesho, tukanene jambo kwa anga yako. Haleluya.
Amen.
Na unapoleta dhabihu yako, leta dhabihu na uandike karatasi ya madhabahu yenye inakukula, maana madhabahu haifanani. Ili hiyo madhabahu na jina lako uweke pale dhabihu yako, ili tukaweze kwenda kushughulikia. Maandiko yanasema katika Matendo ya Mitume 19 mstari wa 17 ya kwamba wachawi, wakati mitume walihubiri neno watu wakafunguliwa, wachawi walikusanya vitabu yote wakaleta kwa mitume.
Yeah.
Wachawi wako na vitabu. Jina lako liko kwa mchawi. Jina lako liko kwa mkanga. Iwapo wachawi wanaandika majina na kuandika maono yenu, maono yetu ili waende kuua, nasi tutaandika majina yenu na tuende tukansel hiyo madhabahu na watu wapate uhuru. Bwana asifiwe. So kesho tembea na dhabihu yako, utembee na karata, uandike hapo madhabahu yenye nakukula, maana kuna madhabahu ya kansa, watu wengine wanakufa tu kansa. Kuna madhabahu ya ulevi, madhabahu ya uzinzi, madhabahu ya uchawi, watu hawawezi kuoleka, hawawezi kuoa, watu hawawezi kupata kazi, watu wanapata kazi hawawezi kujenga. Hiyo madhabahu haifanani. So unaandika yako ili tukaweze kuenda wakati mwaka kesho tukiingia kwa maombi. Wakati tunaomba Mungu neema ya kufunga, unaenda na hiyo karatasi.
Amen.
Unakaa nayo mbele za Mungu ili Mungu akaweze kusumuza kitu na atende kitu, tupate ushuhuda, tuokoe jamii zetu na uzao wetu. Naambia kwamba kesho tutakuwa na sadaka aina tatu. Tutakuwa na sadaka ya shukrani, niliwafundisha mambo ya kushukuru juzi, nikasema ya kwamba tutakuwa na shukrani na dhabihu ya maagano na tutakuwa na dhabihu ya kuvunja madhabahu. So dhabihu ya kuvunja madhabahu tulizungumza ilikuwa Mwanzo 8:20 na 21. Alafu dhabihu ya shukrani tulisoma kitabu cha Zaburi 50 mstari wa 14. Dhabihu ya maagano tulisoma Zaburi 50 mstari wa 5 na mengine. Mungu awasaidie ya kwamba kesho tunapoanza mwaka wa 2024 Mungu alete neema nyingine. Tuko tu hapa kuomba Mungu alete neema nyingine. Tukatae ya kwamba hii hali Mungu sio yetu. Hii hali sio yetu. Bwana asifiwe. Na Mungu wetu ataleta hali yetu. Nataka usimame kwa miguu yako, uambie tu Mungu jambo. Alafu wakati tunaendelea, hii neema ni yetu na imekuja. Nitaweza kumkaribisha Pastor Chris, alafu akaribishe baba yake anene kwa anga, maana Mungu ametuunganisha kwa makusudi yake. Nataka huu mkate na haya mafuta tukaweze kuyakawana, ili ya kwamba silaha hizi zikisaidiana. Wapendwa wakiwa Nairobi wapiga makoti, nasi huku tumepiga makoti, lazima anga itanena kitu. Amen. Mtumishi wa Mungu Chris, karibu.
Situinue tu mikono yetu juu tunapomwabudu Mungu, maana Mungu Amenena na mioyo yetu, hiyo ni unabii. Mungu ametaka tupone, maana kuna madhabahu imetutesa, kuna vitu zimesumbua, lakini nashukuru tu Mungu maana amenena na mioyo yetu katika jina la Yesu. So tuambie tu Mungu atuokoe katika jina la Yesu. Tunatamani tunapomaliza mwaka tunamalizana na kila maroho laana, kila madhabahu zote za kuchoka, kila madhabahu zote za kuaibika katika jina la Yesu. Ambia tu Yesu atusaidie, ambia tu Yesu atusaidie ili tumalize na ushuhuda, ili tumalize na ushindi katika jina.
Haleluya. Tunakupenda Yesu, tunakutukuza Bwana. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Watapata baraka, watapata baraka, watapata baraka, watapata baraka. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe amani yangu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe majibu yangu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Tuinue tu mikono yako juu wapendwa, ni Mungu ametamani tupone katika jina la Yesu. Itakuwa ni aibu tuvuke mwaka na laana. Nataka tuambie tu Mungu atusamehe, maana tumenyosha vidole kwa mafuta. Wengi tumepinga huduma, wengi tumepinga kanisa na laana imetuandama. Acha kufungue tu kinywa chako, ambie Mungu atuokoe, ambie Mungu aponye uzao wetu. Ana neno la Mungu linasema miche ya mashamba ya kutakapima kwa upanga katika jina la Yesu. Ana Yesu turehemu jioni ya leo, ana ni siku ya mwisho kumaliza mwaka huu. Yesu tusamehe Baba, tumepinga huduma, tumepinga kanisa, tumechochea kanisa, tumeharibu amani kanisani. Ambia tu Yesu akusamehe, ambia tu Yesu atusamehe, ambia Yesu atusamehe, ambia Yesu atusamehe, ambia Yesu atusamehe. Ana kuna laana inatuandama, ambia Yesu atutakaze. Ana neno limesema alipoangikwa msalabani, yeye alifanyika laana ili tukabarikiwe. Ambia Yesu atusaidie, tumepinga neno lake, tumekataa unabii wake. Ambia Yesu atusaidie, maana tumengoja watu wengine kwa sababu ya huduma, tumengoja wengine acha kusimama kwa pengo, lakini ni wewe Yesu ameita kwa sababu ya madhabahu haya. Wewe Yesu amekuza kwa sababu ya madhabahu haya. Ambia Yesu akupe neema, akufungue macho upate kuona mbali, uone uwezo wake. Jioni ya leo unashuka chini Baba, ufungue macho, Unapoanza mwanzo, hatutangoja wengine, hatutafanya competition katika mtima wako Jehova. Asante Jehova, asante Roho wa Mungu, asante kwa ufunuo, asante kwa nguvu zako, asante kwa uwezo wako, asante kwa mtumishi wako. Tunashuka tu chini leo, tumejua ni laana imetukula, imefanya hatufanikiwe, imefanya hatujenge, imefanya hatuolewe. Hii ni laana ya watu wa kale tuliozaliwa nao, walipoinua madhabahu, madhabahu ya kuafya mimba, walipoinua madhabahu, madhabahu ya mikosi. Leo tunajiondoa ndani, leo tunaacha ila madhabahu ya jamii, leo tunayaacha, leo tunayakataa. Waliotutangulia katika utumwa wakajenga madhabahu ya visirani, wakajenga madhabahu ya sharani, wakainua viburi. Unakataa kiburi, unakataa kiburi, unakataa kiburi, maana unashusha, unatumia Jehova. Ulitubariki na mali, umetubariki na utumwa, umetubariki na afya, ili tukutumikie. Tunaomba Baba wa mbinguni, msaada Roho Mtakatifu, Yesu tusaidie, Yesu tusaidie, Yesu tusaidie, Yesu tusaidie, tuepushe na mitego, tuepushe na laana, tuepushe na aibu. Yesu tusaidie, saidia kanisa lako, saidia kanisa lako, usaidie Jehova, tumalize wote, ufuke wote, ufuke na ushuhuda, ufuke na amani, ufuke na afya, usaidie Baba. Imebaki masaa machache, uone mwaka mwingine, imebaki masaa machache, uone ukuu wako. Itukuze Baba hapa wa mbinguni, itukuze Jehova juu ya madhabahu yako. Hapa tunajua ulitutuma kwa makusudi yako, usaidie tutimize mapenzi yako katika hii madhabahu, katika kizazi hiki. Usaidie Yesu, usikie sauti yako, usaidie Yesu, usikie sauti yako, usaidie Baba, usaidie Jehova. Katika jina la Yesu, naomba tuinue mikono yako tuombe mtumishi wa Mungu. Ana kuna mkutano imemngoja hata jioni. Tumeona katika mji wa Kambi Kale, wakati madhabahu ya Kambi Kale inainuka, pinga tu madhabahu ya ajali, pinga madhabahu ya nguvu za giza. Tuombe tu waimbaji na waombezi pamoja na vijana wamejitolea kwa sababu ya huduma huu. Bwana Yesu, naombea mtumishi wako, ninaombea jamii yake, naombea ndoa yake, naombea watoto wake. Asante Mfalme Yesu, wote wametoa mali zao kwa sababu ya huduma huu. Unateka nyara maroho za anga katika maeneo ya huko chini, unaharibu utawala wa giza, ila mishale yote, ila uovu wote, unapinga shetani, unapinga shetani, napinga madhabahu ya kurudi nyuma, napinga madhabahu ya kubackslide, madhabahu ya ulevi, unapinga madhabahu ya visirani, unapinga madhabahu ya usherati, napinga madhabahu ya pombe, unayapinga sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh, haleluya. Ambia tu Yesu atupe kibali usiku wa leo. Ambia Yesu atusaidie. Situambie Yesu atufungue macho tuone makusudi yake. Ni nini alikuleta kwa hii madhabahu? Ni nini alikuleta kwa ibada ya leo? Kuna kitu ananena katika moyo wako, na neno la Mungu linasema usifanye moyo wako kuwa mkuu. Usivuke mwaka tukiwa na chuki, usivuke mwaka tukiwa na visirani, usivuke mwaka tukiwa na mahusiano mabaya. Ambia tu Yesu akusaidie. Usipepe watu Baba, usaidie Bwana Yesu. Tunapoelekea kuvuka mwaka, tupe tu amani, tupe neema Jehova, uvuke na furaha, uvuke na ushindi, uvuke na hema. Usaidie Yesu, usaidie Yesu, saidia kanisa lako, usaidie Jehova. Asante kwa ukuu wako, asante kwa neema ya ajabu.
Bless the name of the Lord. We worship you. We honor you, mighty Father. We thank you, Holy Spirit of God. We thank you, Holy Spirit of God. We thank you, mighty and everlasting God. In your presence, my Father, there is fullness of joy. In your presence, King of all the glory, yokes and burdens are broken. In your presence, my Father, the Bible says, where your spirit is, there is, oh God, liberty. Where your spirit is, there is, oh God, breakthrough. Where your spirit is, there is power. Where your spirit is, there is victory. Where your spirit is, there is dominion. Where your spirit is, there is, oh God, authority. We surrender to your dominion, mighty Father. We surrender to your authority, King of all the glory. We surrender to the ministry of your power. Holy Spirit of God, we yield unto you. We yield to your presence right now. We Yield to your ways, King of all the glory. We yield to your spirit and your purposes. We yield to your power, King of all the glory. We surrender, my Father, unto you. We surrender, King of all kings, to your ways. We surrender, Jehovah Father, to your purposes. We surrender, King of all the glory, to thy operation. We surrender, Jehovah, to the operation of your power. We surrender, God, to the operation of your spirit. In the name of our Lord Jesus Christ, mighty and everlasting God, let the power of the Spirit now fall unto your people. Let the power of your Spirit, O God, fall unto your people. The Spirit, O God, that breaks the yoke, the anointing that breaks the yoke of defeat, the anointing that breaks the yoke of, oh God, poverty, the anointing that breaks the yoke of sickness, the anointing that breaks the yoke of poverty, the yoke of discouragement, the yoke of defeat, the yoke of failure. In the name of Jesus Christ, we now release the anointing that comes from on high, the anointing of the Lord that breaks the yoke of poverty, that breaks the yoke of sickness, that breaks the yoke of defeat, that breaks the yoke of laziness, that breaks the yoke of timidity. In the name of Jesus Christ. Ribabuzi kataya babu, indamamuzika rabababa yandu, rikataya lazaindi ya babu yanda, rimamuzukutaya babarabuzai, indababu zaindi ya lakai, rikataya baba yanda rababu, rimazukutaya babu robo kuntiri ya babu robuzai. In the name of Jesus.
Asante Baba yangu. Asante Mtakatifu.
Hallelujah. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe Mungu wetu, ni wewe Baba, ni wewe Baba.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe twakuimbia, ni wewe Baba, ni wewe Baba.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe msaada wetu, ni wewe, ni wewe Baba.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe msaada wetu, ni wewe Baba, ni wewe Baba.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Kuna jambo nahisi moyoni mwangu, sijui kama pengine nitaenda kinyume na mipangilio la kanisa lenyu, lakini pengine mtanisamehe. Wajua mgeni ni mgeni tu. Nahisi nasema kwamba katika 2024 sasa hivi tunataka tusimamishe madhabahu yetu. Sasa hivi tunataka tusimamishe maneno katika nyumba ya Mungu. Sasa hivi tunataka tusimamishe yale ambayo yatapigana na ile muovu shetani ametenda. Waganga wameenda wakatuwekea vikwazo, wakatuwekea mambo ambayo hatuyajui, wakaweka senti, wakachukua mali yao.
Mtu akaenda akauza ng'ombe yake akapeleka kwa mganga. Mtu akaenda akauza kuku zake akapeleka kwa mganga, ili aweze kukushika, ili aweze kukuweka chini, ili aweze kuona kwamba wewe umeangamia. Siku ya leo natangaza katika madhabahu haya na kwa lile neno ambalo limehubiriwa kwamba tunaanza na kuvunja hizo laana, tunaanza na kuvunja hizo mambo, tunaanza na kuvunja hizo hali ambazo waganga wametuwekea, hizo hali ambazo mababu wametushika nazo, hizo hali ambazo ndugu zetu wametushika nazo, tunaanza na kuzivunja katika siku ya leo tunapojiunganisha na hili neno, tunaposema kwamba Baba, ebu tutetee, Roho wa Mungu, ebu nena kwa ajili yetu. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Katika hiyo imani, wacha zote tuinue mikono yetu juu tunapoomba na tunapokabidhi sadaka hizi kwamba Mungu atazipokea na kwamba zitavunja hizo hali ambazo zimetushika, ile hali ambayo umepitia katika 2024. Na Wakristo, ninataka kwamba tusiimbe wimbo wa watu wa dunia tafadhali. Mhubiri akasema kwamba katika mwaka wa 2023 watu wanasema mambo ni magumu, watu wanajenga gorofa. Mwaka wa 2023 watu wanasema mambo ni magumu, watu wananunua mashamba. Mwaka wa 2023 watu wanasema mambo ni magumu, watu wananunua magari. Tafadhali usiimbe wimbo wa watu wa kushindwa, imba wimbo wa kushinda. Sema katika 2024 na wewe unaenda kupata kile unamtumainia Bwana. Sema katika 2024 na wewe unaenda kusucceed. Mjengo ambao umeanzisha katika 2024 unaenda kukamilisha. Bwana asifiwe. Itabidi tuenende katika imani. Baba mfalme uishie milele, Mungu wa amani, tunakubariki, tunakutukuza wakati huu Bwana. Ni asante Baba, tunapojiunganisha na neno lako, jinsi mtumishi wako Bwana amenena akatamka mambo ya madhabahu, jinsi Abrahamu ulivyomuita akatoka katika nchi yao ya Uri wa Kaldei na akakuja akatengeneza madhabahu, madhabahu yale akakuinamia akakuabudu. Mtoto wake Yakobo ambaye alitembea katika nchi ya Harani na akaweka madhabahu na akakuinamia na akaliinua jina lako Baba, uliweza kuwafanikisha watumishi wako. Ndiposa wakati huu ninasimama katika madhabahu haya nikisema, Mungu, kwa hili neno ambalo umelete na kwa sadaka hizi ambazo watu wako wamelete Baba, na ile imani ambayo wameinua, tunatangaza kwamba madhabahu yote ambayo yameinuka kinyume na watu wako tunayavunja sasa katika jina la Yesu, yakapate kushindwa. Madhabahu ya vifo, madhabahu ya ufukara, madhabahu ya umaskini, madhabahu ya kusononeka, madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya kushindwa, tunayavunja katika jina la Yesu, tukisema kwamba yamevunjika yakapate kushindwa. Neno likasema kwamba palipo na Roho wa Mungu pako na uhuru. Baba, natangaza uhuru. Baba, natangaza mafanikio. Baba, natangaza ushindi. Baba, natangaza kuwainua watu wako wale ambao wanakusudia kujenga manyumba. Baba, nafungua manyumba yale. Wale wanakusudia kujenga, kuanzisha biashara, nafungua biashara zile. Wale wanakusudia kuendelea na masomo, nafungua nafasi zile. Wale wanakusudia Bwana ufanisi katika hali yoyote, katika nyanja zozote maishani, ninafungua sasa katika jina la Yesu. Ninafungua sasa katika jina la Yesu, na ninatangaza kwamba imetendeka. Miongoni mwetu Bwana kuna wale ambao wamefungwa na magonjwa. Mungu, katika jina la Yesu, hatutaki kujua ni waganga gani wamewashika, hatutaki kujua ni miti shamba gani imetumika, lakini sasa tunaivunja, sasa tunaiharibu, sasa tunaivunja, sasa tunaiharibu katika jina la Yesu. Yesu ukatangaza ukasema kwamba ulipigwa mapigo ili nasi tukapate uponyaji, ulipata mateso ili nasi tukapate kufurahia. Na sasa wakati huu ninatangaza kwamba magonjwa yote yakapate kutoka, magonjwa yote yakapate kutoka. Mungu Waguze watu wako, wainue watu wako, wape afya njema, waguze na waponye katika jina la Yesu. We bless your name and we worship you. Baba, tunakubariki na tunakutukuza. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Pokea sifa na shukurani. Tunakupa sifa za makofi, tuna celebrate mbele zako, tunashangilia tukisema wewe ni Bwana. Ni asante Mungu kwa mambo umetenda. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, na zote tushangilie tuseme amen. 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 Karibu Mungu.
Situpigie Yesu makofi. Nataka tuketi kidogo tunapochukua sadaka zetu. Dori, nataka tuketi tunapochukua sadaka zetu. Wangapi wanahisi wanabarikiwa? Siuinue tu mkono wako wapendwa. Si Mungu anatenda mambo mazuri. Nashukuru kwa sababu ya apostol. Si Samaria Yesu anatupenda. Nashukuru sana. Bwana asifiwe. Nataka tumtolee Mungu.